Imevurutwa. Bwana Yesu sana. Na ujue madhabahu, nataka nikurudishe tena kwa madhabahu. Unajua hiyo mzee anakuja hizo visirani zote za kung'olewa mabati na nini na nini, na mwanamke hakusema kwamba nyumba yako la mabati. Na so alikuja akastuka. Ndio. Anaenda kwa ndugu yake, kwani mwanamke ndugu wote nani? Kwani dada andecha? Dada alichukua mkopo sio ya shilingi ngapi? Mabati imeenda, vitu kila kitu. Na hivyo unajua hizo visirani zote bibi anafanya, kumbe inaunganishwa kwa sababu ni madhabahu pia, na bwana naye ametatizika kazi. Bwana yuko alifu ya ghafla kama kazi ya Asia. Alikuja hapa akamwambia, ai, kazi yako imefungwa, umefungwa, umefutwa kazi na mizimu. Acha tuombe, nyang'anye mizimu kazi, turudishe. Hata mabati Mungu atakulipa. Mungu akafanya kazi. Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wananiambia no hukumuni. Wewe mwenyewe ukubaliane na neno. Usikuwe na kiu ya kutafuta mambo ya dunia. Wacha tumalizie wapi? Nenda katika Joeli yetu na nyuma. Joeli 2 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana hata kama anapigana vita kwamba nyinyi umenikataa, lakini anasemaje? Anasema munirudie tena kwa mioyo yote yenu, tena si kwa kucheza, ni kwa kufunga na kuomba na kumlilia Bwana, alafu mtamwona Bwana. Haleluya! Waisraeli wakati walipokuwa wanaenda safari, katika safari walipofika, walipomgairi Mungu, hawataki mambo ya Mungu, kuna mambo mengi, maana walikwenda njiani wakana wakamwambia Musa, Bwana wewe unazungumzaga na Mungu saa yote wewe peke yako, hata sisi pia nataka kuona huyo Mungu wako. Biblia inasema wakaambia, basi jitakaseni kwa kufunga na kuomba kwa siku tatu, basi siku ya tatu nitawapeleka mjuane na huyu Mungu. Haleluya. Sasa hapa Bwana anasema ni kurarua mioyo, na hiyo kiu ya dunia itaisha. Haleluya. Kiu ya kutangatanga itaisha. Na kama kiu ya kutangatanga itaisha, ukikubaliana na neno la Mungu na ukubaliane na Mungu, hakuna mahali utafika. Haleluya. Ni watu wanaenda wanachoka. Ama? Sasa nikiangalia huyu mama anatokaka mbali sana. Na alipokaza salimuona Mungu. Lakini wale nao waliokuwa wamemfunga, unajua wanafuata nyuma. Loli ude kumechoka. Kukula kosa. Mkakoko nandiki uhu. Nembele shikuku kaka mkongo mkongo kodeka kichiponya. Hawakujua kama walimfunga na wakaweka pingu zao. Sasa kazi yao baada kusikana. Ibona huwa ndio ya umaka. Maana ni kazi yao hiyo. Siku moja walikuja wakafunga mahali, nikasikia wakizungumza. Hai, mnajua hii. Kumona kwa mchi dabe besera itu. Maana hata tukaroga, hey, wanakasa hey, hey. Bwana sio sana.
Na Mungu akanena nami akaniambia, unajua njama imefanywa na ng'ombe ile iliuliwa siku fulani ni kwa ajili yako, na walichukua na wamejenga masanduku yote ya kutoka watoto wako wote wameshawekwa kwa masanduku. Na ndiposa ukikutana na wao wanakuchekea na wanasema wakipita hivi wanafanya hivi, ni firimbi abebetera firimbi. Bwana asifiwe sana. Na wale waliokuwa headquarter male walienda kuzungumzia hiyo maneno,